A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rehema na amani zimeendee kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watazamaji, napenda kuwa na nyie pia kwa mara nyingine nikipenda tuzingatie mambo yafuatayo. Kama wanavyosema thalathatun, mambo matatu, la budda an tastaqirra fi dhihnik, mambo matatu ni lazima atulizane, atulie, uyazingatie katika akili yako. Jambo la kwanza kabisa, la najata minal maut, hakuna kuepukana na kifo. Ukumbuke alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam pindi Mayahudi alivyokuwa akiwapa da'wa na vile alivyompinga na hawajapenda kusadiki maneno yake na kujidai ya kwamba pengine watakaa milele katika ardhi hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuwauliza na kutoa jawabu, na alivyosema kwenye Suratul Anbiya aya yake ya 34, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatujamujalia mja yote mtu yote kukaa katika ardhi hii milele. Je, ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe utakufa, utaondoka katika ardhi hii, je, wao watabaki milele? Jawabu na jibu ni kwamba hiyo haiwezekani, hawezi akabaki milele. Jambo la pili kabisa, la rahata fi dunia, hapana raha katika dunia hii. Kumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni udanganyifu, ni mapambo tu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, zingatia uweze kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kutubia, ufanye matendo mema, uje kutoka katika ardhi hii Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Jambo la tatu kabisa ambalo ni jambo la mwisho kulingana na mnasaba wetu wa siku ya leo, la salamata min kalami nas, jua ya kwamba zingatia, hapana kusalimika na maneno ya watu. Fanya unavyofanya, fanya vibaya watakusema watu, fanya vizuri vile vile watakusema. Kwa hiyo cha kufanya, chukua mazingatio, chukua maamuzi, ufanye mambo ya kheri, uje kutoka katika ardhi hii umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ameweza kuridhia katika yale matendo yako mema uliyoyafanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.